Kosa ilitokea.
Mwili wa mwakilishi wadi wa Dela Yusuf Hussein aliyotoweka mwezi mmoja uliopita hatimaye umepatikana karibu na ziwa Yahudi Wajir. Kulingana na mashuhuda wa tukio hilo, mwili uliokuwa umeoza na hivyo kufanya utambuzi wa awali kuwa mgumu, lakini familia yake baadaye ilithibitisha kuwa ni yeye. Hali ya taharuki iliongezeka wakati wakazi waliokuwa na hasira walipovamia chumba cha kuhifadhia maiti cha Wajir na kuchukua mwili huo, hali iliyosababisha polisi kutumia vitoza machozi kutawanya umati katika hospitali ya rufaa ya Wajir. Mwanahabari Ahmed Hussein anaarifu zaidi.
Mwili wa mwakilishi wadi wa Dela Yusuf Hussein umepatikana siku 37 baada ya kutekwa nyara. Wanafamilia walio na huzuni wamesalia wakitafuta majibu kuhusu ni nani aliyehusika na mauaji yake ya kikatili. Machafuko yalizuka huku wakazi walioshtuka wakijaribu kuingia kwa nguvu katika chumba cha kuhifadhia maiti cha Wajir kutazama mwili huo. Yusuf alikuwa ametoweka tangu usiku wa Septemba 13 alipotekwa nyara kando ya barabara ya Enterprise jijini Nairobi. Wakati habari za ugunduzi wake hatimaye zilijitokeza, kutambua mwili huo kukawa changamoto kutokana na hali ya juu ya kuharibika. Awali maafisa katika hospitali ya rufaa ya Wajir walichukua vinasaba kwa uchunguzi zaidi, lakini walichelewa kwani jamaa zake walifika katika chumba cha kuhifadhia maiti na kumtambua vyema. Kwa mujibu wa familia, watekaji nyara hao walikuwa wameukatakata mwili wa Yusuf, ikiwemo pua na masikio, macho yake yakiwa yamemtoka na uso wake kuungua. Huku kukiwa na mvutano mkubwa katika chumba cha kuhifadhia maiti, kundi la wakazi waliokuwa na hasira walivamia kituo hicho na kuchukua mwili huo. Yusuf bado hajazikwa, lakini chanzo cha kifo chake inaacha maswali mengi kuliko majibu. Wakati huo huo, mwakilishi wadi mteule wa kaunti ya Kirinyaga Lucy Njeri anamtaka mkurugenzi wa upelelezi wa jinai Mohamed Amin kuharakisha kukamatwa kwa washukiwa waliohusika katika kifo cha mtoto wake wa pekee Seth Njeri. Njeri anadai kuwa kwa zaidi ya wiki moja wachunguzi katika afisi za upelelezi wa jinai katika kaunti ndogo ya Thika umempeleka huku na kule bila mafanikio yoyote katika kesi hiyo. Mwili wa msichana huyo mwenye umri wa miaka 23 uligunduliwa Jumatatu tarehe 14 na rafiki yake Feva Mwende katika chumba cha kukodi katika eneo la Biafra Estate, Thika. Ahmed Hussein, KTN News.
Kwa kweli taarifa za kuvunja moyo, taarifa za kusikitisha na kuogofya. Tupate pumziko fupi, tukirudi tutakuja kuangazia taarifa nyinginezo. Sende mbali mtazamaji.